Watu mbalimbali wamejitokeza kwenye mazishi ya mtoto Melka Robert Mugema, mmoja ya waliouawa baada ya kuvamiwa nyumbani kwao Nara mkoani Dodoma na kupigwa na kuchomwa moto na watu wasiojulikana, hali iliyopelekea watatu kupoteza uhai. Haya ni baadhi ya matukio katika mazishi ya mtoto huyo aliyemaliza darasa la saba wiki chache zilizopita. Mazishi hayo yamefanyika Nara mkoani Dodoma.
Bishi hata hao hawatawasikiliza. Lakini Mungu akamwambia yule bwana kwamba wasipowasikiliza hao Musa na manabii wote walioko duniani, basi hawatamsikia mtu yeyote. Na ndugu zangu, ninyi ni mashahidi, tunasoma maandiko. Yesu Kristo alipokuja akaeleza mambo mengi sana kuhusu ufalme wa Mungu, lakini watu wengi hawakumwamini. Na mwisho wa siku waliishia kusema asulubiwe. Wakamsulubisha Bwana Yesu msalabani, wakamuua. Kwa hiyo wanadamu tuna tabia hiyo ya ubishi, ya kutokusikiliza wala kuelewa neno la Mungu.
Sanjari na hayo, watu waliohudhuria mazishi hayo wametoa shukrani zao kwa Mheshimiwa Mbunge na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa msaada na ushirikiano aliotoa juu ya familia hii, ambapo Mheshimiwa Mbunge amejitolea gari la kusafirisha mwili wa mfanyakazi ambao ulisusiwa na familia yake kutokana na kushindwa kugharamia gharama za usafirishaji wa mwili huo kwa ajili ya mazishi. Bashasha Yusuf, Ngasa TV.
Tunamshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini Bwana Anthony Peter Mavunde kwa kuonyesha ushirikiano ndani ya mtaa wetu na kata yetu kwenye tukio hili lililofanyika. Ametoa rambirambi ya shilingi 500,000 na amejitolea kutoa gari ambayo itasafirisha mwili wa marehemu kwenda Geita. Sisi kama jamii tunasema asante sana na Mungu ambariki. Asante.